Sisi bwana, kero yetu hapa iliyotufanya mpaka kuja kwa mkuu wa mkoa, tukawa tumebomolewa nyumba 2018. Matokeo yake mpaka sasa hivi tunazungushwa mambo ya fidia, hakuna. Mtu unapewa kiwanja, kiwanja chenyewe unapewa wewe, unatolewa mjini unapelekwa kijijini. Sasa hicho kiwanja chenyewe unachopewa ni unapewa kiwanja hewa. Hicho kiwanja unachopewa kinakuwa na namba mbili. Sasa mtu unashindwa kuelewa kwamba kwa hiki kiwanja cha kwangu au vipi. Tulipokwenda kule wanaita Mwaja Kitope ndio walivyotupa vile viwanja. Matokeo yake kule Mwaja Kitope tulipokwenda, wananchi wenye ile ardhi nao wakawa na mgogoro na manispaa kwamba la, nyinyi mnawapaje hao watu viwanja wakati sisi bado hamjatulipa? Sasa sisi kero yetu kubwa kwamba tangu 2018 mpaka leo hamna cha fidia wala cha nini. Mkuu wa wilaya alituahidi kwamba bwana, nendeni mkabomoe nyumba zenu kufuata kupisha nini barabara ya lami. Alafu hizo nyumba tulikuwa tunazilipia, nina risiti ya shilingi 200 kipindi hicho mwaka 70. Maana nyumba yangu mimi nilijenga mwaka 1970. Sasa 70 na 2024 miaka mingapi? Si karibuni 50. Kwa hiyo sisi tunachodai kwamba tupate fidia angalau hata kama ikiwa hela kidogo. Kwa sababu kwanza walituita kwa mkuu wa wilaya aliyepita yule, akasema hebu njoni tena. Tulikuwa na meya, tumeingia kwake, akasema mnataka shilingi ngapi? Kwa mimi nataka shilingi milioni 10 10, fanyeni flat rate milioni 10 10. Wakasema tokeni nje, tukatoka nje, nendeni mkajadiliane vizuri. Tulipotoka nje tukasema kama hao wameshindwa kutulipa milioni 10, basi watupe milioni 8. Baada hapo tukarudi ndani. Tuliporudi ndani tukamwambia jamani, mmeshindwa kutulipa milioni 10, basi tupeni milioni 8. Wakasema milioni 10 hakuna, milioni 8 hakuna. Sasa kuna bwana mmoja tulikuwa naye sasa hivi ni marehemu, watu wameshakufa karibuni 6 katika ule mtaa wetu. Kwa hasira akasema basi kama mmeshindwa kutulipa hivyo tupeni milioni 5 5. Matokeo yake wakasema sisi hatuna hela. Kwa zungumza kwamba hakuna cha fidia yoyote, ndicho kitu kilichokuja kutuleta kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa naye ametuambia kwamba nendeni, tumeshawasikiliza, nendeni mkaandike barua kwa mkuu wa wilaya na kwa mkurugenzi, wakati bado kero zenu nyinyi nini tunawashughulikia. Nasema hivi, kwa mtindo huu aliyekuja huyu mkuu wa mkoa wa Singida, naona katika mambo ya kero, mambo ya nini yote yataisha, kwa sababu yuko vizuri. Bwana yuko vizuri sana. Sisi tunachodai kuhusu vile tulivyobomolewa zile nyumba, sisi kitu kikubwa ni fidia. Umri niliokuwa nao mimi sasa hivi siwezi kujenga nyumba. Nachotaka mimi ni fidia, au kwa Kiswahili kingine wanasema maokoto.